Sunu kasunu.
Tisa. Unajua kilichokuleta hapa? Haujui eh? Dada yako Musa yuko wapi?
Sijui kiongozi wangu.
Mm. Safi sana. Hawezi kutia amri bila shuruti eh? Nataka uniambie Omuswa amekwenda wapi? Na ni kwa nini ametoroka?
Mimi sifahamu chochote.
Sawa. Unahitaji kufa? Mboka choka. Ipo adhabu naweza nikampa huyu na akasema dada yake amekwenda wapi? Hebu sogea huko. Kaa hapa vizuri wewe. Hebu shika. Binti, unasema hujui dada yako amekwenda wapi eh? Ila nikikubaka utaniambia wapi amekwenda.
Hapana kiongozi wangu.
Hapana nini? Si umesema hujui alipokwenda? Sasa ngoja nikakubake. Alafu ndio utajua.
Hapana chifu.
Pumbavu. Chifu nini? Twende. Pumbavu. Tulia. Funga mlango. Pumbavu. Tulia. Unakubishia wewe.
Vipi? Nini?
Sawa.
Kafanyaje? Eh?
Nimeota ndoto mbaya.
Hiyo ndoto tu. Hakuna ndoto mbaya, ndoto ni uongo tu. Ndoto hiyo.
Hapana. Sio ndoto mzuri. Nimeota Sabla yuko kwenye matatizo.
Hiyo ndoto, hakuna ndoto ambavyo inakuwa ya kweli. Ndoto zote zinabaki kuwa ndoto. Ndio maana mtu anaamka anaota amepata fedha, anaamka hana mia.
Love. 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 Hello Patricia. Hebu tafadhali nakuomba njoo nyumbani fast. Siwezi kukuita hivi kama hakuna tatizo mami. Fast.
Kasumu, Kasumu.
Pisa.
Samahani kiongozi, naomba nikuulize.
Bila shaka unaweza kuuliza.
Nilikuwa namtaka Layana, niliambiwa ipo kwako.
Layana? Kwani wewe ni nani?
Mimi ni Shaku, mdogo wake na Layana.
Mbona sikukuona kabla?
Lakini hiyo mimi sio shida yangu. Ni vyema tu ukanijibu.
Layana sikukutana naye, nafika siku ya pili.
Huu moyo unaficha siri ambazo wewe kwa macho huzioni.
Mbona sikuelewi?
Inaonekana unajua kila kitu kuhusu Layana, ila ya kijili tutajua kwa sababu hii dunia haina siri.
Alafu ninavyokutengenezea hapa ukaweke vizuri wale kuku, maana ametotolewa. Unajua manyasi wadudu eh?
Kwenye kuku tena unaniambia mimi niko makini kaka.
Sawa.
Unanijua.
Endelea kuvuta huko mdogo wangu. Ila umenifurahisha. Kama kuna wanaume jasiri, basi mdogo wangu naye ni mwanamke jasiri sana.
Asante sana kakaangu. Mimi nilijua baada ya kukwambia haya yote utanitimua hapa kwako na kunifukuza, hutaki hata kuniona.
Kukutimua tena? Hapana. Hakiwezi kutokea kitu kama hicho. Kama unaona mafanikio mbele yake, usisite kuharibu, na sio dhambi kuharibu. Kwa kuwa chifu anajua na mimba yake, nina imani atakuoa. Na mimi hapo ndo mwanzo wa kubadilisha maisha yetu.
Asante kaka. Mimi nashukuru kwa upande wangu, maana sikutegemea kabisa hili.
Basi sawa, haina shida. Mimi ngoja nikuandalie hapa tukafunikia wale kuku, maana hao ndio utakao kuja kulia ubwabwa.
Siku ya shughuli.
Ah, maliza maliza basi mimi niende.
Aya, we nenda, mimi nitamalizia.
Tumalizie mwenyewe.
Eh.
Ah, kwa hiyo kaka.
Aya, we nenda. Ah. Kitu alichokifanya hiki cha maana sana. Hii ndio ile mikono juu, mwendo wa mateka watu wewe.
Niambie mshikaji, na umenipigia simu kwa kishindo.
Ni kweli. Unajua nje ya kazi tunazofanya wewe ni mshikaji wangu sana. Nafikiri hilo unalifahamu. Na ndio maana kila changamoto yote inayonitokea wewe ni wa kwanza kukupigia, na siku zote haujawahi kuniangusha. Yaani wewe ni wa kike lakini jembe. Na tatizo. Jana usiku Love alipiga kelele kama alikuwa anaota. Lakini nilipoamka asubuhi Love hayupo.
Hayupo.
Yes. Na kitu kinachonichanganya zaidi, kuna athari fulani ameniachia ndani hapo. Hii inanithibitishia wazi kuwa Love atakuwa karudi MBAWA.
Karudi MBAWA?
Yeah. Hii kitu inanichanganya sana. Patricia, najua unajua Love ni mwanamke wa maisha yangu. Ni mwanamke ambaye nimemfungulia moyo wangu akaingia wote mzima mzima, kitu ambacho sijawahi kufanya katika maisha yangu. Mimi siku zote nawaza hela tu, kumbe mapenzi yanaumiza. Kitu ambacho kilichosababisha mimi nikuite unitafutie watu wa kazi. Naposema watu wa kazi, nahitaji watu wa kazi kweli. Nje ya madili yote ambayo niliyokupa, hili ni dili ambalo limeshika moyo wangu. Sasa nahitaji watu ambao wataweza kumrudisha Love katika himaya yangu. Na niko tayari Love warudi kwa gharama yoyote. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Hawa watu wanaweza kupatikana.
Watu wapo, watu wa kazi. Na ukiwapa kazi wanafanya kazi.
Sawa, fanya liwezekanalo nikutanishe na hao watu.
Na wanangu hao ni watu wa kazi. Wakina Babu Alisoja, kina Stomach, yaani ukiwapa kazi wanafanya kazi hata ya kunyonga yani.
Yes, hao ndo ninawataka mimi. Na nikuahidi kitu Patricia, ukifanikisha hii kazi na kununulia Romeo.
Upi?
Nachosema namaanisha na wala sitani. Nikutanishe na hao watu.
Kweli?
Kuna siku nilishawahi kukutania nikaahidi kukupa kitu afu nisikupe.
Hamna.
Ninachosema mimi namaanisha, nikutanishe na hao watu.
Nitakukutanisha nao watu.
Sama, umeona nini?
Hapana, sijaona chochote.
Je, na mimi
Wewe nimekuona.
hujaona chengine chochote?
Hapana. Kwanza wewe ni nani? Na kwa nini unaniuliza maswali haya?
Mimi ni Shaku, mdogo wake na Layana.
Mdogo wake na Layana? Mbona Layana hakuwahi kuwa na ndugu?
Hivi unajua umbea wako unasababisha migogoro na mtafaruku kwa wanahimaya wa MBAWA?
Umbea? Ni umbea gani? Mbona unanichanganya?
Sama, kichwa ni kiongozi cha mwili, ila kinaponzwa na ulimi, na usiposhusha akili Utakosa.